Kaweka ni vitu vidogo vidogo, vipaji Mpanzu, lazima mashabiki wa Simba tumshangilie. Na kweli Mwenyezi Mungu kaweka vitu vyake, yani vitu vidogo vidogo hivi maji wamkose tu. Yani Elia Mpanzu ni kwa zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mashabiki wa Simba Sports. Na kweli kaenda, umri wake mdogo, lakini watu wakiangalia kwenye kompyuta wako na umri wake mkubwa. Kumbe Mwenyezi Mungu kuna vitu watu kawaonyesha kwamba huyu lazima aende Simba Sports ya Dar es Salaam. Na kweli muda umeongea. Elia Mpanzu akiwa kama mchezaji huru msimu huu,
Unarudi kwenye ligi, unarudi kwenye ligi, unarudi kwenye ligi. Alhamisi mnamfuata Azam FC, Azam Complex Zanzibar. Pengine tunatamani kusikia neno lako kuelekea mchezo huo.
tulipoacha ndipo tutapoanzia. Kama Azam FC tulimkong'ota kwenye ligi msimu ulioisha, basi hata msimu huu tunahakikisha, ili mradi chukue heshima yetu. Wenyewe tunasema baba mwenye nyumba karudi, baba mwenye nyumba karudi, baba mwenye nyumba karudi. Kama Azam tulimkong'ota msimu huu tunakuja
Kuna watu wanasema kwa upande wa pili kulikuwa kuna haja kumlilia Yusuf Kagoma.
Ogopa matapeli kama la uzwi. Ogopa matapeli kama la uzwi.
Kuna watu wanasema kulikuwa kuna haja kweli ya upande wa pili kumlilia Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma ni mchezaji bora kwa sasa. Yusuf Kagoma ni mchezaji bora. Yusuf Kagoma ni midfield bora NBC Tanzania. Leo alikuwa mgeni rasmi. Yusuf Kagoma, kuna watu wamemwekea milioni 70, kuna watu wamemwekea milioni 30. Hiyo milioni 30 yenyewe inatoka nusu nusu, milioni 70 inatoka yote mzima mzima.
Kama ilivyo.
Hata na miwani yako hii itakuwa akili yako itakuwa mbovu. Yaani milioni 30 inatoka nusu nusu nusu, milioni 70 watu wanaisha mzima.
1000
Hata kama wakala akawa kama baba au kama mama mzazi, utamwambia mama nisamehe, tutakuja nyumbani kuongea, lakini kuna jambo limetokea kubwa. Yaani hata awe wakala baba mzazi au mama, kuna watu wanatoa 30, kuna watu wanatoa 70. Utamwambia mama, sawa, wakala wangu, kuna timu imenitafutia inatoa milioni 30, alafu kuna timu haina wakala lakini inatoa milioni 70.
Yaani wewe ndo baba.
Utamwambia mama, niache kidogo, tutakuja nyumbani kuongea. Kuna watu wametoa mzima mzima
Sawa, turudi kwenye kiwango chako kwa siku ya leo.
kama ulivyoona. Yaani ukiona kocha kashuka nchini Tanzania, kaja na ndege, kaja na benchi la ufundi, alafu